Basi kwa majina naitwa Michael Marwa Itirigwe au Mikael Marwa Itirigwe, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Kemakorere. Kwa hiyo kama muuliza swali alivyouliza kwamba alipataje hilo eneo kama mwenyeji wa kijiji jirani, ni kwamba ninavyotambua mgogoro huu ulianza nikiwa mjumbe wa serikali ya kijiji na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ardhi. Basi ilionekana kwamba alidai kwamba yalikuwa mahame yao ya babu yao, na baada ya hapo kesi kaanzia baraza la ardhi, baadaye ilienda mpaka hata kwenye wazee wa mila. Lakini sehemu hizo zote tulikuwa tunashinda kijiji, tulikuwa tunashinda kijiji, tulikuwa tunamshinda. Sasa basi mpaka mahakama tulishinda. Alikata rufaa kwenda High Court. Sasa pale High Court ndipo ushindi ukatokea pale. Kumbe matokeo kesi inakuja kuhukumiwa upande mmoja kwamba kijiji kati ya kijiji cha Kemakore Village na Mwita Chacha Paulo, Kemakore Village walikuwa hawahudhuriki kesi Mwanza. Kwa hiyo hukumu ikatolewa upande mmoja. Ndio sasa ikaja kwamba hukumu ikatolewa kwamba anadai hekari 40, na akaenda akakabidhiwa hizo hekari 40 kama ilivyokuwa hukumu ilivyotoka. Kwa hiyo mimi ninavyoelewa mjumbe ni hivyo kwamba kesi ilianzia baraza la kata tukashinda, kwenye wazee wa mila tukashinda, mahakama ya wilaya tukashinda, hapo pote anakata rufaa mpaka High Court Mwanza. Ndipo sasa ilipofika High Court
Kwamba unajua sasa Kemakorere imemulikwa na matajiri wa Magoto. Wameona kwamba uwezekano wa kupata ardhi kwa urahisi, Kemakorere ndio atapata ardhi kwa urahisi. Sasa mimi nachoomba ni kitu kimoja, kwamba serikali ipo, rais yupo, waziri wa ardhi yupo, waziri mkuu yupo. Mimi nachoomba ni kwamba tuandae mambo yetu, hukumu ili iandaliwe, itolewe vizuri. Hata kama kuna uwezekano tuteue wajumbe wawili au watatu waende kuonana na waziri wa ardhi. Masuala ya sheria na katiba, ofisi yao kutuandikia barua, mimi kwa ujumla naweza nikasema kwamba sisi tuikatae, maana ile sio mahakama. Mahakama ilishahukumu. Hiyo katiba na sheria ofisi yao ilikuwa wapi? Haikutoa hukumu mapema. Na wao sio watoa hukumu, sisi hatuelewi katiba na sheria. Nani anaandika barua kuja kijijini kutoa ardhi yetu? Ardhi ni yetu ya kijiji, mwenyekiti. Tusikubali hao watu wakija siku nyingine warudi. Kama ni hivyo, sisi twende kuwaona huko huko, watueleze shida yao ni nini. Wana kipande cha ardhi hapa wanachompa Mwita Chacha Paulo. Cha tatu, mimi ningeomba ile hukumu iliyotolewa tuikatie rufaa nje ya muda, maana tumempa eneo halitaki. Tukate rufaa nje ya muda, tuombe tukate rufaa nje ya muda, ile kesi iendelee, iende kwenye majaji watatu. Hawezi kutunyanyasa. Yeye ni mwananchi wa Nyarero, ametoka Nyarero, anatumiwa na matajiri wa Magoto, anatupora ardhi. Tukatae kwa herufi moja tu ya kwamba tumekataa. Kama ni kesi tufanye, kama ni michango tutakuwa tunachanga, tunafanya hiyo kesi. Kwa ujumla ni mimi kwa jina langu naitwa Mr. Peter Chacha Chereme.
Mbura, ni mkazi wa kijiji cha Kemakorere. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji hiki Kuanzia 2004 hadi 2009. Ya ekari 40 tukanyang'anywa. Na hili linaloendelea sasa hivi, hili la kudai tena ekari 33, ni watu matajiri wako nyuma yake. Hiyo barua iliyoandikwa sheria na katiba hiyo, Mwita alishauriwa andika hivi, iende kule tutume watu waje. Alishauriwa, sio yeye mwenyewe. Na watu wako nyuma yake na hela iko nyuma yake. Inawezekana hata humu imeshapita kwa watu, kwa hiyo wanapindisha mambo. Ndio maana hata wengine walikuwa wanawaambia watu huko nje, msiende kwenye mkutano haupo. Huko nje wanasema msiende kwenye mkutano haupo. Kwa hiyo huu ni uporaji mwenyekiti, ni uporaji unaendelea kwenye kijiji hiki kwa sababu tuna ardhi ya kuchezea. Lakini mimi ninachoomba serikali hii iliyopo sasa hivi, yaani halmashauri ya kijiji pamoja na wananchi, naomba mtetee ile ardhi isichukuliwe kiholela hivi. Naona miti imesha sombo tayari.
Ninasikitika sana kwa uporaji uliofanywa na Mwita Chacha Paulo wa ekari 40 baada ya kuwa amepata hukumu kwamba apewe hekari 30 hadi 40. Tayari hekari hizo alikuwa anaziuza, ndio anafanya mtaji wa kwenda kuhonga wanasheria ili waweze kumsaidia. Lakini pia upande wa pili, serikali ya kijiji, viongozi waliokuwepo madarakani walifanya uzembe. Hii kesi ingekatiwa rufaa hata kama ni nje ya muda.
Kwa jina naitwa Chacha Otaigo Mnanga, ni msari wa kijiji cha Kemakorere. Shida ya malisho pale chini, kuna josho lipo mali ya serikali, kuna malisho ambayo wananchi wanatumia kwa ajili ya mifugo na kufyeka nyasi, lakini matajiri wanaegemea kwa Mwita Chacha Paulo kupora eneo letu la kijiji. Sasa nilikuwa naomba ushauri wangu, nilikuwa naomba kwamba mbunge wa jimbo hili la Tarime Mwita Waitara, mkuu wa wilaya wa Tarime vijijini ambaye sasa hivi anatuhudumia, mkuu wa mkoa na waziri mkuu. Juzi niliona alikuwa naenda kwenye sehemu ya ziara, akakutana na wananchi wakamsimamisha, akasimama, walikuwa wamepora huko Morogoro heka 300 na matajiri kama hao hao. Alisimama na akatoa oda kwamba kesi hiyo matajiri waliotumia kesi ianze upya na serikali ingilie kati, wananchi warudishiwe eneo lao. Sasa kwa kuwa waziri mkuu tunamjua kwamba ni mtu anayechapa kazi, tunaomba na hili alisimamie kati, likishindikana hata Mheshimiwa Samia alijue. Na ningeomba kwa mkutano huu wa kupitia tuweze kuteua wajumbe kama ni watatu wanne kwa ajili ya kufuatilia kwenda kwa waziri mkuu, ikishindikana mpaka rais ajue hili tatizo. Hiyo ndio kwa maoni yangu. Asante.
Mwita Chacha Paulo amechukua mahali yake, ametosha, asirudie kutunyanyasa, na haswa kwenye hiki kijiji. Wanaenda Sirari, wanaenda kuficha Sirari, wanarudi samaki, wanarudi nyumbani. Wale wale wanaye malipoketi, wale wanayetoa fedha ndio walikuwa wanaficha pale, wanakuja wanaambia sasa siku ya kesi iko tarehe fulani. Wamedanganywa. Semaga ukweli, wa kuniua ni uwe. Hawa kwetu tunafahamiana, mwakataze, waambieni wasitake kuuza kijiji hiki, ni cha kwetu, tumezaliwa hapa. Mimi naitwa Bomoka, akibishana mimi nabomoa. Bora msiendelee kujiingiza kutumia matajiri wa Magoto kutuletea watu waje kutupora eneo la Kemakorere.
Wasimame basi, hao unawataja wasimame tuwaone.
Kijiji kilifungua kesi kwenye baraza la ardhi la kata, kashinda, kafungua akakata rufaa kwenda mahakama ya wilaya, kijiji kikashinda, akakata rufaa kwenda mahakama kuu Mwanza. Hapo ndipo kijiji kilishindwa, na ameendelea kutumia ile hukumu, anadai eneo hilo kwamba ni eneo lake. Mahakama ilitoa maamuzi kwamba apewe ekari 30 mpaka ekari 40. Kesi ikaendelea, kaja kwenye mikutano, kwenye vikao, viongozi wakaingilia, mkurugenzi mkuu wa wilaya Mtenjere kipindi hicho, wakashauri kwamba yule bwana akabidhiwe eneo lake. Akawa na dalali wake anaitwa Nyakonga Action Mart.
Walivyokuja kutoa lile eneo kwamba ni eneo lake, akatoa eneo kubwa. Tukalalamika serikali na mimi diwani wa kata nikalalamika kwamba eneo ambalo ametoa ni kubwa kuliko ekari hizi ambazo anafanya nini, anadai. Nakumbuka idara ya ardhi, mwanasheria wa halmashauri, ofisi ya mkurugenzi pamoja na Nyakonga Action Mart na Mwita Chacha Paulo na mpimaji walikuja wakapima eneo lote, wakakuta ametoa ekari 75. Hukumu inasema anatakiwa apewe ekari 30 mpaka 40. Basi ikabidi apewe ekari 40. Wakakanyaga, wakapima, ikaonekana ekari 40 zinaishia hapa, usawa ule wa mzee yule kinapanda. Wakaweka beacon kwamba hapa ndo mwisho. Ilipofika hapo, lile eneo ambalo alikuwa amepewa lote alikuwa ameisha kula hela na ameuza, limeisha. Lakini matokeo yake alipokabidhiwa lile eneo, tukamega ekari 3 kutoka huku kwenye eneo la umma la kijiji, likaenda kufidia josho ambao lilikuwa upande wake. Basi lilipobaki hivyo, ekari 32 zikabaki kwenye kijiji na josho. Mgogoro ule ukawa umeisha mbele ya serikali na viongozi, na mimi nilikuwepo. Sisi tunashangaa, au mimi ninashangaa kusikia tena mzee Mwita Chacha Paulo anadai zile ekari 32 za kijiji kwamba halizopewa hasikuwa na mgogoro, ambazo sasa anataka ambazo zilikuwa na mgogoro. Huu ni uhujuma. Kwa hiyo niliposikia kwamba kijiji tumepewa notice ya siku 14 kuondoka pale, na watu wametoka wizarani wamekuja, hatujui wametumwa na nani, kwamba Mwita Chacha Paulo anatengenezewa mazingira ili amilikishwe lile eneo la umma la kijiji, baadaye huyu anayelitaka alinunue. Sasa mimi niseme, niombe mwenyekiti na wananchi wote, Mwita Chacha Paulo alishapata haki yake na alikuwa na dalali wake aliyepima anaitwa Nyakonga Action Mati mbele ya ofisi ya mkurugenzi mkuu wa wilaya. Leo tena tunasikia tunaporwa ardhi ya kijiji hiki, inaumiza sana. Sasa mwenyekiti, mimi nikuombe, wewe ndo rais wa kijiji hiki, mali yote iko chini yako na serikali yako. Kwa hiyo ni vizuri mtetee vitu vya umma. Mimi ndivyo hivyo ninajua kwamba mzee Mwita Chacha Paulo alishapata haki yake, na umma wanajua na serikali wanajua. Leo imefikia wapi? Na lile eneo lina josho tangia mwaka 74, wakati huo yeye akiwa na miaka 18. Kuna eneo la mnada, mnada upo. Kuna msitu wa serikali. Leo watu wanakuja tu, mtu fulani anataka eneo hilo, anataka atengeneze mazingira ili amilikishe yule, baadaye auziwe. Tunaomba serikali wasaidie, serikali kuu. Tunamwamini sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia, amewateua viongozi wanaofuatilia migogoro. Dr. Nchimbi waziri mkuu, makamu wa rais Dr. Nchimbi. Fikeni kata ya Nyarero, kijiji cha Kemakorere, muone mambo ambayo tunafanyiwa hapa.
Lililobaki kufidia eneo ambalo lina josho. Hivyo zilizobaki ekari 32. Baada ya hapo, ndugu Mwita Chacha Paulo ndio akaibua mgogoro kuwa eneo lenye mgogoro sio ekari 40 bali ni ekari 32. Hata hivyo, wajumbe wa serikali ya kijiji walisema kuwa hawako tayari kupoteza eneo au kuachia eneo hilo ambapo kihalali ekari ambazo zimebaki ni mali ya kijiji. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, wajumbe walitoa ushauri au maazimio kama ifuatavyo: ili kuweza kunusuru na Kuokoa eneo ambalo limebaki inapaswa kutumia viongozi wa ngazi za juu au mwanasheria ambaye anaweza kutusaidia kuokoa ekari 32 zilizokwisha kubaki. Aidha, waliomba kuwa taarifa hii iandaliwe kwa mkurugenzi kumwomba aweze kutusaidia kupitia Wizara ya Ardhi au mamlaka ambayo inasimamia masuala ya utekelezaji wa migogoro ya ardhi.
Majina naitwa Boke Senso Waitirigo, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kemakorere. Huu mgogoro ni kweli wananchi walalamike na ni wa muda mrefu, nimeingia nkaukuta. Ulianza mwaka 2015. Baada ya kuanza mwaka 2005 kwa maandishi haya nayaona, kesi ikaunguruma, kijiji kikashinda, baraza la ardhi la wilaya, kijiji kikashinda. Mudai ambaye ni Mwita Chacha Paulo kakata rufaa kwenda Mahakama Kuu ya Mwanza, kapewa tuzo ya ushindi kwa madai ya wananchi. Kupitia mkutano huu wa leo, basi serikali tunaomba tusaidie wananchi waweze kupata haki na kijiji cha Kemakorere.
Mahakama ikanipa dalali wa kuwaondoa wale wavamizi waliojenga na kupanda miti ikakatwa, mashamba ya nyumba zikabomolewa. Sawa. Nyumba zilikuwepo alipobomoa dalali wa kwanza anaitwa James Mahando. Sasa hiyo anaitwa Nyakonga Company Limited, na kijiji kilikuwepo na watu wote. Eneo lililokuwa nikabidhiwa ndio alirudisha pale, akaliwa uongo, mambo yake yakatenguliwa. Sawa. Yalipotenguliwa nikapewa dalali mwingine kutoka Mwanza anaitwa Josina Company Limited kutoka Mwanza. Akaja akawaondoa tena wavamizi, akawasiekea, akanikabidhi eneo langu. Wanatapatapa, hawana sehemu wala hawana nyaraka yoyote, yaani kama wanasumbuka tu. Hukumu waishatengwa na hawana sehemu ya kusimama mahala popote, hata wakienda kwa nani, mahakama haiwezi kuingiliwa.